Unasema
Hii si ya kusahau.
Atenene
atenene
Hii si ya kusahau.
Kareke.
kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, tunayempigia simu this beautiful evening ni jamaa ambaye ni gwiji,
Ndio veteran journalist,
the longest serving NTV journalist. Ah! Yaani ukiona video zozote zinazotoka Mombasa, yeye kahandle.
ndio
Anaitwa Karim Rajan.
the boss of the bosses
Ah, bwana yuko vizuri.
sana tu mzee wetu bwana, ndio ala unasema
Baada ya kuongea naye nitakueleza story. I've got history with this person, bro. Nipigia simu leo hii katika hii si ya kusahau. Anaitwa Karim Rajan, NTV journalist. Kongwe huyu.
da.
Ha, seme bismillah mwanangu.
Hello.
Karim Rajan.
Yes, sir.
Habari ya jioni ndugu yangu.
Nzuri sana, nzuri sana Bili.
Mwanzo shukran sana kwa kushika simu yetu bro.
Asante sana ndugu, ni vile ninakujua.
Naam.
Maendeleaje?
Nashukuru Maulana, alhamdulillah bwana. Saumu vipi ponda kwako?
Damu ndio naelekea nyumbani saa hii.
Naam. Niko na mwanangu hapa anaitwa Mbaruk Mwalimu.
Anaitwa?
Mbaruk Mwalimu.
Yes, Mbaruk.
Sheikh Karim, salamu alaikum bwana,
Salimia sana. Wa alaikum salam.
vipi hali yako?
Wallahi nashukuru Mungu bwana.
Shukran sana bosi wangu kwa kushika simu yetu, na najua muda kidogo haupo nasi, lakini tumekupigia kukuuliza swali moja tu.
Niambie boss, tutakujibu hata kama ni 20.
Asanta.
Kaka, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Ehe.
Je, ni nini ambacho maishani mwako paka leo hujawahi kukisahau Karim?
Kusema kweli ni mambo mengi, lakini kitu kimoja ambacho siwezi kusahau maishani mwangu ni kwamba nilimsimamisha rais wa zamani Uhuru Kenyatta katika military.
Naam. Naam. Ulimsimamisha
Nilimsimamisha rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta, fourth president, kwa military base, baada ya kusumbuliwa na vijana wa military wakanifukuza.
kwa military base.
Nikamwambia sasa mimi hapa sitoki, nyinyi mtajua mimi katika hii Kenya mimi ni kama nani.
Ehe. Ni nani?
Asanta.
Na nikavaa kofia ya military pia,
Ehe.
na nikatoa kofia na nikamsimamisha Uhuru Kenyatta.
Akasimama.
Akasimama na bodyguard wake akaniacha nimfungulie mlango. So, you see, that is a very important thing, my friend.
Ehe.
Mtu kama mimi na rais mlango si mchezo.
Kumfungulia rais mlango. Wajua mwanangu, hapo rais anachukuliwa na nini ya juu sana, ni usalama wake unaangaliwa na katika hali ya juu sana.
Lakini ndugu yangu, nilikuwa nimeshapiga shahada tayari. Kama Muislamu nilipiga shahada,
Kwamba in case of anything.
maanake baada ya dakika moja hiyo gari yake ilikuwa imezungukwa na kila aina ya military, mapolisi, ma GSU, kila mtu, jeshi lenyewe.
Naam. Naam. Kuja kuangalia huyu ni nani huyu?
Da.
Huyu ni nani ako na uwezo wa kumsimamisha rais wa nchi katika military base
The fourth president of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta.
of Kenya? Yes. Na nikamsimamisha akatoka, nikapiga selfie zangu hapo sita, selfie ya saba friend.
Sasa wale military police wanashangaa, huyu jamani nani huyu?
Hiyo gari wanashangaa kabisa. Basi hiyo gari ilikuwa imezungukwa na kila binadamu na mabunduki hapo,
Kila aina ya bunduki.
kila aina bunduki.
Kaka.
Alafu the other thing ni kwamba
Naam.
toka yule bwana rafiki yangu mkubwa anaitwa Kinuthia Mbugua,
Ehe.
yeye ndo alikuwa mkubwa kabisa wa State House.
Yes.
Akaja akawaambia wale maafisa, leave them alone, huyu ni rafiki yake, anambrief kitu. So you can imagine how tough it was that evening for me.
I know it was a difficult situation yani. Na kaka nikuulize, wewe uko behind the camera.
Naam. Yes.
Rais anakujuaje?
Ndugu Uhuru Kenyatta ni rafiki yangu wa miaka mingi sana.
Aje?
Sababu alipokuwa assistant minister
Naam.
Naam.
nilikuwa niko close na yeye sana,
Ah. So anakufahamu.
na ile kitu ilinifanya zaidi niwe karibu na yeye ni wakati Mwakirunge sukari inachomwa.
I remember that time.
Eh.
Alichoma sukari na akanipa assignment nikamfanyia, nikamwambia hiyo sukari haichomeki, tuweke kwa bahari. That is the love he has for me.
Ah. So mukamwaga kwa bahari ikayeyuka kule.
Ikaenda because kama alipeana kwa binadamu na watu wakafariki, ingekuwa ni very big loss to Kenya.
Yes. But alifanikiwa kwa advice uliyompatia.
Umeelewa sio?
Naam.
Nimeelewa boss wangu Karim Rajan. Da! Kaka bwana, tuna history nyingi sana na wewe, lakini insha Allah nikija Mombasa nitakutafuta bwana.
Sawa ndugu yangu, naam, inshallah, karibu sana Bili.
Kitu kimoja tu kabla mzee wangu uende.
Naam,
Kijana wako anafanya kazi nzuri sana pale mahakamani.
Bwana eh.
asante,
Mashallah.
Pigo tena zaidi. Bwana, saumu njema bwana, na angalau zote Mwenyezi Mungu atusaidie ziswi.
shukran.
Na zitakabali dua zetu.
Amin, amin, sote inshallah, asante.
Naam. Shukran sana. Anaitwa Karim Rajan,
Wow. Veteran.
journalist par excellence.
You know,
Jameni, ukiipata kwengine e bwana, hii.
njoo tukulipe. Si ya kusahau.